Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, katika maneno mazuri ambayo tumeelezwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika khutba ya Shaabania, khutba ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhan, tulielezwa katika hutuba ndefu, lakini kipande kifupi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema ashaqiyu, mtu muovu ni yule ambaye ataharamishiwa maghfira ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Maana yake ni nini? Akafunga mwezi wote, alafu ikisha akatoka nje ya Ramadhani anaingia Shawwali kwenda kule mbele, hajapatiwa maghfira, hajasamehewa madhambi yake. Huyu ni shaqiyun, ni muovu kushinda waovu. Sasa basi, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema katika hadithi iliyopokelewa kutoka kwa Anas ibn Malik, sahaba huyo wa Bwana Mtume, akisema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake pamoja na kizazi chake kitoharifu, anasema man sama shahra Ramadan wa khatamahu bisadaqa, atakayeufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan ikisha akamaliza masiku 30 29, ameumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan, ikisha akahitimisha akapiga muhuri wa sadaka. Sadaka gani? Ni zakatul fitri inakusudiwa. Ikisha akahitimisha na kutoa zakatul fitr, anasema waghada ila almusalla, baada ya kutoa zakatul fitri asubuhi, kabla hajaenda kuswali, akatoka kwenda kuielekea swala ya Eid, Eidul Fitr. Anasema bighuslin, anaenda kuswali akiwa ameoga. Kabla hajatoka kwenda kuswali akatoa zakatul fitr, au akaitenga akaisubirisha, ameitenga kabisa ili akimaliza kuswali akaitoe, lakini tayari kashaitenga. Mtu wa sampuli hii amemaliza kutenga sadaka yake hii, amemaliza kutenga hii zakatul fitr, ikisha akaoga josho lile la utaratibu siku ya Eidul Fitr, anasema rajaa maghfuran lahu, atakapomaliza kuswali na kashatoa tayari zakatul fitr, atarejea nyumbani kwake akiwa amesamehewa madhambi yake. Kwa hivyo ataondoka katika kipengele kile alichokisema Bwana Mtume kwamba ashaqiyu, mtu muovu ni yule ambaye hurima ghufran Allah, ataharamishiwa maghfira ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Toka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiwa umefunga mwezi wote na kuambatanisha na zakatul fitr, usiipuzie, ni kwa ajili ya maslahi yako fi dunia, duniani humu, kwa kuepushwa na maradhi na mabalaa na misukosuko katika mwili wako, lakini akhera ukiwa